BMG, PamojaDaima.
Leo tumefanya mambo mawili makubwa kwa ajili ya wazee. Ya kwanza, tumezindua baraza la wazee la kata. La pili, tumegawa vitambulisho kwa baadhi ya wazee kwa niaba ya wazee wengine. Zoezi la uzinduzi wa baraza la wazee la kata ni zoezi ambalo litafanyika katika kata 19 za halmashauri ya wilaya ya Ilemela, na lengo lake ni kuwakusanya wazee katika mabaraza yao kama mwongozo unavyotuelekeza. Kupitia mabaraza sasa tunaweza tukapata mawasiliano mazuri na wazee kuhusiana na changamoto wanazozipata katika huduma, hususan huduma za afya katika jamii, lakini pia wanavyoenda vituoni. Lakini pia tunapata maoni yao wazee namna njema ya kuboresha huduma zao kupitia mabaraza yao. Yeah. Lakini zoezi la pili ilikuwa ni kugawa vitambulisho katika kwa wazee. Sisi halmashauri ya Ilemela tumetambua jumla ya wazee 9820. 9820. Kwa hiyo katika wazee hao tumesha tengeneza na kusambaza vitambulisho 6800 na vitambulisho 3000 ili kukamilisha wazee wote vitakamilika muda sio mrefu. Kwa hiyo zoezi hili litaendana na uzinduzi wa kila kata. Kila kata tutakapokuwa tunazindua tutakuwa tunagawa na vitambulisho. Tukizindua tunagawa na vitambulisho. Na hili zoezi tutalifanya ndani ya muda mfupi ili tuweze kukamilisha hili zoezi hili. Baada ya zoezi la kuzindua kamati za nani, baraza la wazee la kata, tutazindua baraza la wazee la wilaya. Yeah. Ambapo wajumbe wake wengi tunatarajia kuwapata sasa, kuwaibua kutoka kwenye kwa kufuata mwongozo, lakini pia kutoka kwenye mabaraza ya chini huko. Vitambulisho vya wazee havilipiwi, na ndio maana tunawapa. Viko kwenye kundi la msamaha. Na mzee akishafikisha umri wa miaka 65 hajiwezi, anatambuliwa na kata na viongozi wake wale wa mtaa, alafu analeta majina kwetu sisi tunakata kitambulisho. Umeona, kwa utaratibu ambao tumeweka kama manispaa. Kwa hiyo vitambulisho vile ni bure. Ataenda kwenye huduma ya kutolea huduma zetu za afya, atahudumiwa ndani ya vituo vyetu vya manispaa ya Ilemela.
Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana ambaye ametukusanya sisi hapa katika shughuli yetu ambayo serikali imetutaka tukusanyike hapa kwa ajili ya kuboresha huduma zetu sisi wazee. Na kwa niaba ya wazee wa Mecco napenda kutoa shukurani nyingi kwa serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu ambariki sana pamoja na wasaidizi wake kwa kazi kubwa ya kuweza kuwamulika wazee, akawaona, akawatambua, akaboresha mabaraza kama haya. Basi tunayaombea Mungu yazidi maradufu katika nchi yetu, na amegundua kabisa kwamba wazee wapo na wazee ni katika sehemu moja ya jamii ya Tanzania ambayo unaweza ukapaza sauti zao wakasikilizwa. Kwa hiyo napongeza sana serikali, vile vile naipongeza serikali yangu ya kata kwa kututeua sisi, na uteuzi huu haukuanzia katika kata, bali imeanzia katika upande wa mitaa yetu. Kama nilivyowaambia, Mecco inaongozwa na mitaa mitano. Kwa hiyo sisi tumeteuliwa katika mitaa yetu, na baada ya hapo tukaja katika upande wa kata na tukachagua na sisi kwa sisi, na mimi bahati nzuri nikachaguliwa kwa mwenyekiti, lakini kwa itifaki ikazingatiwa. Itifaki ambayo tumeambiwa kuzingatia ni kuanzia miaka 60 na kuendelea, ndio mabaraza haya yako namna hiyo, muundo wake uko namna hiyo. Na lengo katika risala, mheshimiwa pale mama yetu mratibu ameshazungumza, na mimi sintozungumza mengi zaidi, isipokuwa wasemaji wa pembeni kule wanasema kwamba wazee wamepitwa na wakati. Tafsiri zile za pembeni, mimi nasema hivi, wazee wamepitwa na wakati ni kweli, kwa maana kwamba wameona mambo mengi, kwa sababu tangu wakati wa mkoloni wapo, wakati wa Mwalimu wapo, wakati wa Mwinyi wapo, wakati wa Mheshimiwa Mkapa wapo, wakati wa Mheshimiwa Kikwete wapo, na mpaka katika kipindi hiki vile vile wapo. Kwa hiyo ina maana wamepitwa na mambo mengi, wanafahamu mambo mengi, sio kama wamepitwa mambo mengi, kwa hiyo siwezi kushirikishwa katika shughuli za kijamii kama hizi. Kwa hiyo tuko pamoja na serikali, tunaiunga mkono, tunaahidi kwamba tutashirikiana na serikali bega kwa bega ili kutetea haki za wanawake na walemavu kwa ujumla. Asanteni sana.
BMG, PamojaDaima.